Na huko Mombasa ni kwamba wakazi walisherehekea Krismasi kwa njia tofauti tofauti, baadhi yao wakizuru vivutio mbalimbali vya kujivinjari kwa sherehe na hata kushiriki maombi makanisani. Hebu sasa tumpate mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani, Kevin Mutai, akiwa na mengi zaidi.
Wakristo kutoka maeneo tofauti mjini Mombasa walijumuika kwa ibada takatifu ya Krismasi kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ni imani ya wengi kuhudhuria misa ili kutambua siku ya Krismasi.
Tuzaeni matendo ya toba kama anavyosema Mathayo sura ya 3 mstari wa 8. Tunawatakieni Krismasi njema na baraka za mtoto Yesu aliyezaliwa.
Maandalizi ya tamasha la maonyesho ya Mombasa yameshika kasi bustani Mama Ngina. Hapa wenyeji wakitarajiwa kuonyesha ulimwengu mila, tamaduni na hata vyakula mbalimbali vya asili ya kipwani. Maafisa wa usalama wanasema doria imeimarishwa kisiwani na hata kaunti nzima kwa ajili ya sherehe za Krismasi.
Kunao ambao wanaotea kwamba itakuwa ni msimu wao wa kuvuna, lakini ningependa kuwatahadharisha kwamba hautakuwa msimu wao wa kuvuna kwa sababu usalama ambao tumeupangilia ni wa kutosha kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye atakuwa amehudhuria tamasha hizi atapata kufurahisha moyo wake, kufurahisha nafsi yake na pia aweze kurudi nyumbani akiwa salama wa salmin.
We equally take this opportunity to invite all Kenyans to come forward at Mama Ngina and celebrate with us the coming in of New Year.
Mankuli ya biriani kwa nyama yaliandaliwa kuitambua siku ya Krismasi katika makao ya matibabu kwa watu wenye maradhi ya akili eneo la Miritini, wakila pamoja kama njia ya kuwakumbuka wasiokuwa na uwezo katika jamii. Hatua hii pia ikiaminika kuchangia pakubwa kuwafanya waathiriwa wajihisi kuwa ndani ya familia na kuchangia kurahisisha safari yao ya kupata nafuu.
Tunataka wakumbuke kwa sababu mambo mingi wamesahau. Unakuta hata mtu unamwambia Christmas bado anakuuliza ni nini na ni Mkristo. Kwa hivyo ni kuonyesha wengi memory pia ilikuwa imeathirika. Kwa hivyo hii ni kama therapy pia.
Na mwendo wa alasiri baada ya mlo, wageni kwa wenyeji walimiminika ufuoni Jomo Kenyatta maarufu Pirates. Fukwe zingine za pwani pia zilishimba halaiki ya watu waliomwagika kujivinjari kama ada ya kila mwaka.
Nimechagua na Mombasa kwa sababu Mombasa ni mahali ambapo kuna bahari, kuna hoteli nzuri nzuri.
Huku Mombasa vitu ni cheap, acha niwaambie ukweli. Wanadai kuenjoy, ku nice kama huku.
Tunataka kuingia kwa maji. Tuogelee.
Kuna waliofika na jamaa zao kuogelea, kubarizi na hata kuburudika kwa pamoja.
Maisha umepanda, lakini sasa hakuna budi isipokuwa kujiwekeza. Wakujiwekeza wamejiwekeza na wakapata uwezo wa kuja paka huku. Kwa hiyo ikiwa kwa wale walioweza kujiwekeza na kipato chao kimewawezesha wao kuweza kuja kufika huku, kwa hiyo ni bahati yao.
Kuna January inakuja, mnafaa mkuwe very keen na msikose kupeleka watoto shuleni.
Na huko Naivasha wageni walifika na kuingia ziwani wakitumia maboti ili kufurahia mandhari, huku biashara za kuuza chakula zikinoga fukweni. Usafiri kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru pia ilikuwa shwari, maafisa wa usalama wakishika doria kukabiliana na madereva watundu wanaokiuka sheria za barabarani ili kuepusha maafa ya msimu wa sherehe. Kevin Mutai, NTV katika kaunti Mombasa.